Na viongozi wa kidini na kisiasa katika kaunti ya Kakamega sasa wanaitaka serikali kuwaruhusu kufanya ibada kanisani na hata misikitini huku wakizingatia maagizo ya kujikinga na virusi vya korona. Kwenye kikao na waandishi wa habari mjini Kakamega, viongozi hao wamesema madaktari pekee hawawezi kukabiliana na janga la korona bila kuhusisha maombi. Wakiongozwa na Kasisi James Mabwa wa kanisa la Victory Gospel Apostolic na Nicholas Olmasai wa Kakamega Fellowship Center, wamemtaka Rais Kenyatta kufutilia mbali marufuku ya ibada za pamoja kanisani. Vilevile wameitaka serikali kuweka mikakati ya kusambaza vyakula vya msaada kwa maskini, haswa wakati huu ambapo hali ya uchumi wa taifa imeathirika kutokana na janga la korona.
Na sisi tutazingatia sheria kama watu wengine. Tunataka tuzingatie sheria. Mtu akiwa kwa kanisa, akuwe na kanisa kubwa, anaweza kuwa na ibada hata zaidi ya mbili ama tatu, bora azingatie sheria ya ku keep social distance, hata kama ni mita 2 tumekubali, kuliko kusema the term close the church.
Mimi ningependa kuwasihi wachungaji wote wenzangu na Wakristo wenzangu, kama serikali itaturuhusu tuweze kuingia kanisani, makanisa yafunguliwe. Nataka kuwaomba wachungaji tusitumie hiyo njia kwa njia ya kusema Roho Mtakatifu amesema, kwa njia ya unabii na nini na nini, ya kwamba hatuwezi, hatuko zaidi ya sheria. Nataka nikuambia kwamba hatuko juu ya sheria. Sisi tunastahili kulinda sheria, na kama wataturuhusu ni vyema sana tulinde sheria na tuweze kukaa vile ambavyo wanavyotaka tukae.
Ningependa kupendekeza kwa Rais Uhuru Kenyatta, kama umekubali hoteli na zile vituo ambavyo vinauza pombe vifanye kazi, ningependa kukuuliza kwa unyenyekevu kwamba ukubalie makanisa na misikiti zifunguliwe.